Kana kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi utakuwa unazikumbuka fainali za kombe la dunia za mwaka 2022. Kuna sauti ilikuwa inarindima mno na ilikuwa inaitwa "Haijaisha mpaka iishe". Ile si sauti ya mwingine bali ni ya Nazareth Upete, na siku ya leo tumepata wasaa mzuri wa kuzungumza naye hapa News Lab 08, na hapa tunakwenda kuangazia masuala machache ya kimichezo. Niko na mwenzangu Given, na hapa tutakwenda kupata mawili matatu kuhusiana na mchezo unaokuja mbele yetu. Hii ni dabi ya Kariakoo, yaani Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Dar Young Africans watakuwa nyumbani. Brother Nazareth.
Naam, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwa vizuri.
E bwana, kwanza tuna furaha kubwa sana kukuona katika viunga hivi vya UDOM. Ni wasaa mzuri sana wa kuzungumza na wewe. Pengine tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho unakitazamia kuelekea mchezo wa kesho kutwa tarehe 20 Yanga dhidi ya Simba Sports Club.
Ya, kwanza alhamdulillah, nimefurahi pia kufika UDOM kwa mara ya mwanzo, sikuwahi kufika before, lakini pia nimefurahi kwa sababu nimekutana na, mara nyingi wanapenda kutumia neno wanafunzi wenzangu, kwa sababu a journalist is always a student of the game wherever you are, wherever you think. Nimefurahi pia kuwaoneni kwa sababu wapo baadhi ambao pengine tumekuwa tukionana tu kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine, lakini when you come to context ya mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi regardless ya hali ya timu ilivyo. Mara nyingi huwa ni mechi ngumu, ni mechi ambazo huchezwa kiutamaduni, lakini pia ni mechi ambazo huwa zina rhythm ya tofauti, kwa sababu kila mtu anaitazama kama ndo sticking point ya kupata heshima. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ambayo tunaitaraji, lakini ukizungumzia actual performance ama current performance utaona Young Africans wapo on mood kuliko kikosi cha Simba, lakini this is a derby. A derby is a game of show up, is a game of the season. Inaweza ikawa ni msimu mbovu, lakini siwe derby mbovu. Kwa hiyo mara nyingi matokeo ya kustaajabisha hutokana zaidi na watu kuamini kwamba hii ni mechi ambayo hawana cha kupoteza, ni lazima watoe 100% ya ubora wao, lakini pia watoe 100% kwa sababu there is no simple game, na hii ndio sehemu pekee ambayo utawafuta machozi mashabiki, hasa kama watakuwa wamekosa ubingwa ama kile ambacho walikuwa wanahitaji.
Ukitaja dabi tano au 10 bora Afrika, huwezi kuikosa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba. Unaiona thamani ya dabi ipo pale pale na kule tulikotoka?
Nafikiri moja kati ya kitu ambacho kimekuwa bora kwenye dabi ya Kariakoo ni performance ya hizi timu kwenye michuano ya kimataifa. Imeattract watu kuifuatilia Young Africans, watu kuifuatilia Simba Sports. Kila siku wanahitaji kujua progress ya hizi timu. Ukiquestion na watu wengi wa Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini wanauliza ni kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati kutoka 2014 mpaka sasa hivi timu za Tanzania zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo wanafanya follow up. Wanavyofanya follow up ndivyo pia dabi inazidi kuwa bora na inazidi kupata wafuasi wengi. Kwa hiyo I do believe it's a difficult game, lakini ambayo imepata ufuasi mkubwa zaidi na inaendelea kukua zaidi, na ndio maana si ajabu dabi nyingi sasa hivi zimepoteza ule ushindani wake. Dabi nambari 1 Afrika ilikuwa ya Orlando dhidi ya, yes, Sowetan Derby dhidi ya Kaizer Chiefs, imepoteza ule ubora. Dabi nambari 2 ilikuwa ni ya Esperance kule Tunisia, imepoteza ubora. Lakini dabi nambari 3 pia, kwa maana ya dabi ambayo ilikuwa inazungumzwa zaidi barani Afrika ya Zamalek dhidi ya Ahly, imerudi
Cairo Derby.